La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wapendwa, Wakristo wenzangu, familia ya Mungu, tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumwabudu Mungu, Mungu wetu, Mungu Baba wa huruma na msamaha. Tumeanza tangu wiki ya kwanza ya Dominika na leo tunafikia wiki ya 33 ya Dominika tukiadhimisha imani yetu. Tunapofika mwisho wa mwaka, masomo yetu yanatuelekeza tutambue kwamba kumbe kuna mwisho wa dunia, mwisho wa maisha haya na mwanzo wa maisha ya uzima wa milele. Na sisi tumemshika mkono, tunaendeleaje? Katika somo la kwanza la kitabu cha nabii Danieli anazungumza na kuwajulisha wana wa Israeli kwamba kuna kufa, kuna ufufuko, kuna uzima, lakini kuna kuhukumiwa, kuna hukumu ya mwisho. Wana wa Israeli ambao ni taifa teule walichukuliwa utumwani wa Babilonia. Sasa kwa nasibu Mungu kwa upendo wake akampa nafasi ya kurudi tena Yerusalemu kuja kuendelea na maisha na kulijenga kanisa, yaani hekalu la kumwabudu Mungu. Lakini kufika kule waliwakuta utawala wa Giriki ndio umetamalaki. Mfalme wa Ugiriki akiwa na ibada zake na namna yake ya kumwabudu miungu, wakalazimishwa waabudu miungu, sio Mungu wao wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo. Unaona, sasa mkuu amesema usipokubaliana naye maana yake unakipata. Wengi waliacha dini yao wakaungana na miungu ya Kigiriki. Lakini Danieli anasema wale ambao watasimamia imani yao kwa Mungu mmoja, hawa watang'aa, hawa watakuwa mwangaza, na wale waongozao wengi katika kutenda haki watakuwa kama nyota milele na milele. Alitabiri hivyo na wengi waliona, lakini wale wenye hofu na waoga walibaki wakifuata kuabudu miungu wengine. Kumbe Danieli aliona mbele kwamba kuna ufufuo wa wafu na uzima wa milele, na wale ambao watakuwa wametenda haki, wamesimama kwenye imani yao, basi hawa watakuwa kulia kwa Mwenyezi Mungu na wataurithi uzima wa milele. Ni utabiri huo wa nabii Danieli ambaye alikuwa na maono na aliona ufunuo. Somo hili linaletwa kwetu kwa sababu hata sisi wenyewe pamoja na ubatizo mmoja, kumwabudu Mungu mmoja, Ekaristi moja, ndani ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, hapa na pale tunahangaika, tunagawanyika, tunarudi tena kule kule kwa upagani. Wapo watu ambao hawaamini kabisa kwamba Mungu wetu anaweza, Bwana wetu Yesu Kristo anaweza kutuokoa katika changamoto, na ya kwamba maisha yetu lazima yaongozwe na neno la Mungu, sakramenti na matendo ya huruma, ili tuyafanye mapenzi ya Mungu. Lakini kwa sababu ya kuchanganyikiwa, ya kutokuwa na mizizi ya imani, tunajikuta tunaingia tena katika kuabudu miungu. Washirikina tupo, matapeli tupo, wala rushwa tupo, maovu yote mengine tunayafanya. Wapo wengi ambao wamekana ndoa zao, wanaishi single mother, single father. Yote hayo ni kuabudu miungu. Kuna watu ambao wanapenda pesa, Yaani maisha yake yote anafikiria kutafuta pesa tu. Unaona, hana muda wa kupiga magoti na kusema Mungu nisaidie. Pesa ni matokeo, Mungu kwanza. Yote hayo tunayafanya. Danieli anaona kwamba kumshikilia Mwenyezi Mungu na kumwabudu yeye peke yake, mwisho wa maisha haya Mungu atatupa tuzo la kurithi uzima wa milele. Maana na anasema kwamba wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka. Anaona kabisa kwamba wote waliokufa sio mwisho wa maisha, roho waifi, wataamka, na wakiamka wengine wapate uzima wa milele, wengine wapate uzima wa milele. Na sasa ni mwezi wa marehemu, tunawaombea wanapoamka wapate uzima wa milele kwa nguvu ya sadaka ya misa, na wengine aibu na kudharauliwa milele. Sasa chagua maisha yako yawe ya aibu mwisho, awe uwe katika uzima wa milele. Uamuzi na wokovu uko mikononi mwako, uko mikononi mwako, ama kumwabudu Mungu mmoja wa kweli, ama kuabudu miungu na kuingia katika maombi yasiyo na tija. Usimamie ukatoliki wako, upende ukatoliki wako na misingi ya ukatoliki, hutapata aibu, hutapata aibu. Unajua kuingia mbinguni na kwenda motoni ni wewe kuchagua. Mungu anatupatia fursa za kuishi miaka mingi, fursa na njia mbalimbali za kumtafuta Mungu katika roho na kweli. Mtolee Mungu maisha yako, mengine yote utapewa kwa ziada. Kwa hiyo ndugu zangu, tunahangaika katika ulimwengu huu kutafuta mafanikio. Ni kweli tunapaswa kufanya kazi, lakini kazi bila Mungu haina tija. Kuhangaika bila Yesu Kristo, mwisho wa maisha atatukana kwamba ondokeni nyie watenda maovu, mliniabudu katika mdomo tu, lakini rohoni sikwemo. Lazima imani iwe ndani ya roho yako na izae matunda. Ndio maana Yesu anasema ya kwamba ninyi jifunzeni mfano huu kwamba wakati wa mavuno huu mtini ukianza kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ni karibu. Nanyi kadhalika myaonapo mambo hayo yanaanza, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Anasema kabisa, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie, na mbingu zitapita, lakini maneno yangu hayatapita. Mbingu zitapita, amesema, maana yake na dunia itapita na mambo mengine yatapita. Mwisho wa yote litabaki neno la Mungu, na neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Na wale ambao wamelishika neno la Mungu na kuliishi, hawa hawatapata aibu, wataamkia katika uzima wa milele. Ni ahadi na ni ukweli. Kwa hiyo tunapomaliza mwaka tuone neno la Mungu tumeliishi namna gani, kwa sababu haya yote tunayohangaikia yatapita tu, yatakuja, yatapita, yatakuja, yatapita. Kwa mfano sasa hivi tunahangaika kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni jambo jema kupata viongozi, lakini tukihangaika vile, wale wanaotafuta uongozi sasa wanaenda tena kupiga ramli chonganishi, kuchanja chale na kukesha usiku, wanazindikana. Mkristo kabisa unatafuta madaraka kwa namna hiyo, ili uje ufanyeje sasa? Si uje uongoze watu katika kishirikina shirikina hivi. Lakini kama unatafuta madaraka na Mungu wako na muomba, utakuja kupata madaraka, uongozi bora kwa ajili ya kuyafanya mapenzi ya Mungu Kuongoza watu wa Mungu katika haki, katika kutafuta amani, kutafuta maendeleo. Hapo ndipo utakapobarikiwa. Na wapongeza ambao mko katika mchakato huo wa kutafuta uongozi, lakini fanyeni hivyo kwa hofu ya Mungu, kwa sababu siku itakapo parapanda itakapolia, utatoa hesabu ya jinsi ulivyoongoza watu hawa. Na mfano wa kiongozi bora ni Yesu Kristo mwenyewe, ambaye amesema amekuja kutumika na sio kutumikiwa, na kutoa fidia kwa ajili ya wengi. Huo ndio msimamo wa Yesu Kristo. Kiongozi ni mtumishi, tena anatazama alama za nyakati. Ulimwengu wa leo, alama za nyakati ni vurugu, ni vurugu. Na anasema kabisa mwisho wa dunia vitu vingi vitakuwa wazi na watu hawataogopa tena, watatembea uchi, watafanya mambo ya hovyo. Na sasa ndio tunayaona haya. Pengine sasa tuangalie alama za nyakati, watu hawatakuwa na nafasi ya kwenda kuabudu tena, watatengeneza miungu yao. Na ndio sasa hivi tu tunaanza kuviona watu wanapungua kanisani, watu, lakini ukifanya mambo ya starehe huko watu watajaa kabisa. Lakini kwa Mungu ni hiari. Kwa Mungu sio hiari, ni lazima, kwa sababu Mungu amekuumba wewe kwa mfano na sura yake. Anataka mfano, sura ya Mungu iendelee kuonekana, kuangaza mara zote kwa imani na matendo mema. Na anayetupatia hiyo sura ya Mungu na kuturudishia hiyo heshima ya kuwa wana wa Mungu ni Yesu Kristo mwenyewe, aliyekubali kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, aliyekubali kutolea maisha yake kwa ajili ya kutufundisha mapenzi ya Mungu. Miaka yote mitatu amezaliwa kati yetu, akaishi kati yetu, lakini hakutenda dhambi. Kitabu cha Waebrania tulichokisikia wanasimulia juu ya ukuhani. Wayahudi walikuwa na makuhani ambao sasa tungeita mapadre, watolea dhabihu na sadaka. Wao kwa kweli, kwa sababu hawakupata ufunuo wa kwamba kuna sadaka iliyo kamilifu, waliamini katika sadaka za wanyama, mbuzi, kondoo, ng'ombe na kafara mbalimbali. Asema sawa, hizo walizitoa, lakini hazikuwa na nguvu ya kuwasafisha dhambi, ya kuondoa dhambi. Kristo alipozaliwa akaja akatoa sadaka ili kusudi hizo sadaka zibadilishwe sasa, zikamilishwe. Sadaka yenye kutoa dhambi za watu ni Kristo mwenyewe, ni Kristo mwenyewe. Anasemaje? Kwamba kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi. Mara nyingi wao walitoa dhabihu mara nyingi, kwa sababu haikuweza dhabihu moja kuondoa matatizo au kuwaunganisha na Mungu, zibaki hewani. Lakini huyu Yesu Kristo huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Na sisi hiyo dhabihu iliyo kamilifu tunaitoa katika adhimisho la misa. Yesu anajitoa, ni dhabihu ile ile, na tunaipokea ili tupate upatanisho na kumshukuru Mungu na kuondolewa dhambi zetu. Ndio maana unaona katika mageuzo asema fanyeni hivi kwa ajili ya kuondoa dhambi ya upatanisho. Sasa sisi ni wadau wa hiyo sadaka idumuyo. Tangu hapo akingojea hata adui zake kuwaweka chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao watakaotakaswa. Basi ondoleo hayo likuwepo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi, bali katika Yesu Kristo. Ndugu zangu, ukuhani huu wa Yesu Kristo ndio sisi tumeshirikishwa Kwa ubatizo, kwa kupakwa mafuta, tumekuwa makuhani, nabii na wafalme ule ule wa kuweza kutolea hiyo sadaka ya Kristo. Tunapokuja hapa tunaungana na sadaka ya Kristo ambayo inaondoa dhambi, inatupatanisha na Mungu, tunaipokea kwa imani. Nawashukuru na kuwapongeza wale ambao wanajitahidi kupokea Ekaristi Takatifu kila mara wakiwa na mioyo safi. Lakini nisikitike kwa wale ambao mwaka hadi mwaka hawarekebishi maisha yao. Inakuja Pasaka, Kwaresima inapita, wala hawarekebishi. Inakuja Pasaka, sali tu, lakini hufanyi juhudi yoyote. Mwaka unapita, miaka inapita. Fanya jambo fulani, kwa sababu maisha ya hapa duniani ni mafupi, hatujui tutakufa lini, na ufufuko wa wafu upo baada ya maisha haya. Kwa hiyo fundisho tunaoipata katika masomo yetu ya leo ya kwamba kwanza maisha yetu yana changamoto, lakini changamoto hizo tuzipeleke kwa Mungu mmoja, anatusaidia. Lakini pia maisha hapa duniani yanapita, yakishapita sio mwisho wa maisha ya kiroho. Tunaingia katika maisha ya kiroho ya uzima wa milele, na menyewe lazima tuyafanyie kazi. Wokovu unaanzia hapa, na katika uzima wa milele ni uthibitisho tu wa yale ambayo tumeyafanya, na ya kwamba yule ambaye sasa atakayetuongoza na kutufikisha mbinguni tumeshikamana naye ni Yesu Kristo. Tuishi maisha ya Kikristo bora, tufanye kazi vizuri na shughuli zote, lakini tuwe na hofu ya Mungu kila wakati. Mungu wetu ni mwema, ni mwenye huruma, yuko na sisi sasa na hata milele. Tumsifu Yesu Kristo.